Akiwa mnyonge mwingine anachukua nafasi. Sasa ukipambana na Marekani utaumia kwa vikwazo. Sasa niambie leo Iran imepoteza viongozi karibu 60 wakubwa, akiwemo kiongozi mkuu. Miundombinu ya Iran imeharibiwa. Rais wa Masudi Pezeshkian amesema jana, kwa hiyo Iran ina mgao wa umeme. Kwa hiyo ina maana nchi imeumizwa, nchi imeharibiwa. Na hata kuna juzi yule kiongozi wa Suni wa Iran, jua Suni kule wako pia Iran, lakini wachache wanabana. Akasema Iran imeharibiwa, imeharibiwa. Inabidi viongozi wa Iran wakae chini, wasitafute ule kujionyesha kwamba wao ni wakubwa. Kifupi si wakubwa. Akasema ukweli, si wakubwa. Sasa ndio maana katika mzozo huu wa mazungumzo, issue ya nuclear na issue ya makombola ni kipaumbele.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Lakini sasa kuna issue nyingine kwamba mafuta ya Iran yanapaswa kwenda West, si kwenda East, yani China. Sababu China ni mnunuzi mkubwa wa mafuta ya Iran kwa asilimia 40.
Okay.
Na ananunua kwa barter trade ili kukwepa vikwazo vya Marekani. Yaani kwamba Iran anampa China mafuta, China anatengeneza miundombinu ya Iran. Kwa hiyo miundombinu ya kufukia mabomu chini, sijui nini, vitu kama barabara na vitu kama vya kijeshi, Mchina anavifanya.
Sawa sawa. Haitumiki pesa. Hakuna cha kusema petrodola nini.
Haitumiki pesa. Sababu anahepa vikwazo. Sasa Trump kuweka mzingilo pale katika guba ya Oman ni sio tu kuzuia tu kuifanya Iran, kuipressure Iran ije katika mazungumzo ama itulie, pia ni kuizingira China. Kwa sababu gani? Meli ambazo zinaruhusiwa kuja pale ni meli tu ambazo zinaenda Oman, zinaenda Saudi Arabia, zinaenda Katari au na nchi kama zipo karibu, lakini haziruhusiwi kwenda wapi? Iran. Na za Iran haziruhusiwi kutoka Iran kwenda huko upande mwingine. Sasa China pia Trump akasema kwamba sababu China ni soko lake kubwa ni Marekani. Kwa hiyo akamwambia kwamba usimuuzie silaha nani? Iran, ili kulinda soko lao la biashara na kadhalika. Sasa sijui nini kinaongelewa hapa, lakini Mchina anajua kabisa naye huyu ndo ni yeye. Na hii ni vita ya miaka mingi. Juzi nilikuwa nasikiza video moja ya miaka ya nyuma sana.
Okay.
Miaka 2000. Miaka mingapi?
2000.
Yaani wana plani ya kuja kuchukua Hormuz.
Okay.
Sawa eh? Kuchukua nini?
Wow.
Hormuz. Na kuidhibiti China. Yaani kwamba si kwamba waiangushe China, lakini kwamba wanataka kwamba mataifa yote yategemee West kiuchumi, kinishati, kwa teknolojia na kadhalika. Na kwa sasa hivi issue ya nishati, hata kuna hoja inaweza ikaripoti kwamba kwa nini Marekani ina mafuta ya Venezuela lakini kidogo mafuta yamepanda juu na gesi.
Ndio. Mpaka ndani ya nchi yake.
Sasa jibu liko hapa. Kuna kitu kimoja bwana Simulizi.
Ndio.
Mchina ameipiku Marekani kwenye investment ya mambo ya artificial intelligence.
Okay.
Sababu mtu akishika hiyo teknolojia ndio anakuwa na control dunia. Teknolojia ina pesa kuliko nishati ya mafuta. Hicho unakijua?
Nilikuwa sielewi. Nilikuwa nafikiri kwenye uchumi, katika uchumi kitu kinacholeta utajiri sana nilikuwa nafikiri ni mafuta.
Hii simu hiyo simu yako shilingi ngapi?
Hii hapa kama 800,000 hivi.
800,000. Na kabla mafuta hayajapanda juzi baada ya vita vya Ghuba, pipa moja la mafuta ilikuwa ni dola 75.
Okay.
Dola 75 ni shilingi ngapi? Ni kama 200,000 na kitu Tanzania.
Dola 75, 200,000 hapo inakaribia, haifiki kamili.
Na simu yako ni 800,000.
Ndio.
Kwa sasa ili uchukue hiyo simu, ili ina maana hiyo simu yako kwa haraka haraka hapo ni mapipa mangapi? 4 ya mafuta.
Yes. Ndio.
Tuko pamoja? Na simu ni hapo, muongee hiyo simu hiyo.
Moja.
Hapo jiongeze Google Pixel, iPhone, au sio? Samsung.
Okay.
Kwa hiyo mtu na pia mafuta unayachimbaje kama una teknolojia?
Okay.
Maana huyu anamuuzia mafuta, anampa teknolojia, sawa? Na haya makombola pia hayatumii mafuta. Sasa leo hapa kitu kimoja nikwambie kitu kimoja, nishati ya leo imekuja katika namna tofauti. Nishati leo inapata soko kwa sababu moja. Issue ya artificial intelligence inatumia sana nishati
Ndio. Okay.
ya nuclear na mafuta na gesi.
Okay.
Sasa Marekani hapa juzi ulikuwa umekabwa kidogo kwa sababu Venezuela ilikuwa inachukua sana mafuta ya Venezuela, na mafuta ya Venezuela ni mafuta bora kuliko mafuta yote duniani.
Okay.
Mafuta ya Marekani ni mepesi sana. Kwa hiyo kwenye issue ya mambo ya kuinvest kwenye swala la artificial intelligence, sababu artificial inataka mafuta mengi, inataka nishati nyingi sana, nyingi mno.
Sasa.
Ile mafuta ya Marekani mepesi hayawezi kufanya huo mradi. Ilibidi wachukue mafuta ya Venezuela ama mafuta ya Waarabuni. Sasa Mchina alikuwa anachukua mafuta ya Venezuela kwa asilimia 80.
Na pia anachukua mafuta ya Iran kwa asilimia ngapi? 40. Kwa hiyo Mchina ndio maana akawa na soko kubwa, investment kubwa katika eneo la teknolojia, hasa eneo la AI ambayo inatumia nishati sana. Leo una chat hivi tu juu Google, sijui Gemini, nini hiyo inaitwa hiyo, sijui ChatGPT nimetaje, pamoja na Gemini na hizo zingine.
Ndio. GPT.
Usifikiri inaenda hivi hivi, inatumia nguvu kubwa sana ya nishati.
Okay.
Sasa kumwachia Mchina achukue mafuta asilimia 80 ya Venezuela pamoja na Irani ni kumpa China nguvu. Maana China ameinvest kwenye issue ya technology sana. Sasa Marekani wakamwambia si kwamba amezidi Marekani kwa asilimia zote.
Ndio.
Ndio maana sasa wakamwambia jamani, huyu tukimwacha huyu kesho sisi tunakuwa chini. Kwa hiyo wakachukua mafuta nini? Ya Venezuela. Ingawa Marekani leo na mafuta mengi, lakini leo makampuni kama Google, makampuni kama Meta na mengine kama hayo, sawa, wanatumia sana nishati nyingi sana ya mafuta.
Ndio.
Kwa ile makampuni ya mafuta ya Marekani yanapata pesa nyingi kwa kuuzia wa jamaa. Kwa wananchi huko ambao mwenyewe mnachukua, sawa, mna faida kubwa, lakini gharama kubwa, asilimia kubwa inaenda wapi? Kwa kina Meta hawa, ama makampuni.
Okay.
Kwa hivyo nishati itapanda tu.
Ina maana hawa watu kwenye hizo teknolojia wana, tuseme kuna mimashine fulani ambayo inatumia au mafuta au ni nini mpaka?
Ndio, kuna mashine ziko pale zinafyonza sana hiyo kitu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa China amenyang'anywa asilimia 80 ya nini? Ya mafuta ya Venezuela. Sawa eh?
Okay.
Na sasa hivi unataka tena kuwachukua.
Ya Irani.
Kwa hiyo ile blockade ambayo unaiona pale, ule mzingiro kwanza uliongelewa kabla ya vita vya Iran.
Ndio. Okay.
Na jamaa mmoja sema hapo yako hii uwezi una hii ya biashara, tungeweka hiyo video.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Kuna mtu aliongelea.
Ni mtu maafisa wa Marekani waliongelea kwamba ili kutight ule ili kuizuia Hormuz
Okay. Ndio.
tuweze kucapture ile mafuta lazima tuweke mzingiro.
Ndio.
Na ule mzingiro urefu wake kutoka Hormuz mpaka mzingiro ulipo ni kilomita kama 80.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa kwa hiyo hapo lengo ni kudhibiti mafuta, yani kumdhibiti China na Iran asiuze mafuta nje. Na kule ule mzingiro Trump anasema kwamba ni zaidi ya bomu la nyuklia. Kwa umeibana Iran sawa sawa.
Okay.
Jana rais wa Iran anasema kwamba ili tuingie katika mazungumzo Marekani tuweke mzingiro.
Okay.
Hata juzi Iran wamerukaruka kidogo, akasema hawataki mazungumzo na kwamba mazungumzo yamekaa katika upande mmoja. Trump akanyamaza, lakini leo wanamtafuta Iran, wanamtafuta Marekani.
Ndio hilo nilikuwa najiuliza mimi. Kwani hawa Irani wana kauli na wao wanaweza kawa na wao wanaleta hoja zao mezani na Marekani analeta hoja zake, au wao wanaenda kupokea? Kwa sababu kauli za Trump mara nyingi zimekuwa zikionyesha kwamba wao wanaenda kutoa, ni kama wanaenda sio kukaa kikao, wanaenda kutoa maelekezo, Irani fanyeni hivi, fanyeni hivi ndio tuache vita.
Ngoja nikutafutie hapa kauli yao ya leo. Yaani kifupi wana kauli.
Okay, hawana kauli, maana yake wanaenda kupokea maelekezo ya Marekani.
Sababu wewe ukikutana na Mo Dewji kwenye mazungumzo ya kibiashara, wewe ni mfanyabiashara, afu yeye ndio mfanyabiashara mkubwa, mtakuwa kuna uwiano.
Ndio. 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 Hakuna uwiano hapo, namsikiliza yeye.
Sasa Marekani anakuja kwa masharti. Kweli Iran kuja na masharti 10, lakini akapigwa chini. Yaani kwamba unajua ukilinganisha Iran na Marekani kiuchumi, tuseme nini?
Ndio.
Unajua uchumi wa Iran ni mdogo sana kwa Marekani.
Kwa Marekani, yes.
Kwa hiyo hawezi kuwa na uwiano wa kibiashara au na vyovyote vile kimaamuzi.
Ndio.
Hebu niangalie leo, leo Iran ingekuwa imevamia nchi kadhaa hapo mbele, Umoja wa Mataifa ungefanyaje?
Ndio. Angekuwa ameshawekewa vikwazo kama alivyowekewa Urusi.
Ushaona kuna nchi imemwekea Marekani vikwazo?
Hicho nacho huwa kinashangaza, ndio.
Ushasikia China imeingilia ugomvi au Urusi?
Hapana. Hapana.
Yaani wao hata juzi walikuwa wanamwambia Iran yakubaliana na baadhi ya masharti. Au ni Urusi. Sawa eh?
Okay.
Kwa ina maana Marekani ni mkubwa, ni mno kiuchumi. Sasa kuna ile ushabiki tu huku chini. Angalia Europe, NATO. Sio wamekataa hii vita.
Ndio.
Kwa sababu kwanza nikupe siri moja. Mbona Uingereza wamekataa kushiriki vita eh?
Ndio.
Unajua kwa nini wamekataa?
Hapana.
Wana shirika lao la insurance, jina nimesahau,
Ndio.
ndio lilikuwa lina pale Hormuz, Ndio linasimamia insurance za meli zote za kununua mafuta pale. Sasa Trump ameweka vikwazo, amebomoa ule mfumo. Sasa kuna uchungu mwingi sana. Hata issue ya Venezuela wao ndio wanatoa hizo bima. Kwa ina maana kuna kitu ambacho Trump ameingia maslahi ya Europe. Ndio maana sasa hivi Mark ulikuwa unamsikia kama juzi anasema na ujio anasema kwamba Trump amekuja akagonga uchumi wa Europe. Sasa ndio maana wao wanasita sana kwenda kumuunga nini mkono.
Mkono.
Lakini sasa wamwezi Trump kwa sababu nguvu ako nayo. Kwanza hiyo NATO 70% ya jeshi la NATO ni Marekani. 70% ya vifaa vya kijeshi ni vya Marekani. Na pesa 70%. Sasa mtu utamweza.
Hapana.
Umeona point hiyo? Rusia na uchumi wake ni kama dola trilioni 1.7 au 2 trillion dollars. Uchumi wa nani? Wa Urusi. Marekani 31. Sawa eh? Sasa huo ni mkubwa. Sasa huku tunamuongelea Marekani kana kwamba tunamuongelea Malawi. Lakini wale wakubwa wale hawaiongelei Marekani kama tunavyoiongelea huko kwenye Facebook.
Okay.
Ushasikia hata marais wetu wa Afrika wanaonyesha kidole Marekani?
Hapana. Mpaka leo naona hapana.
Au wamechagua upande wa Iran? Au umesikia Waarabu wanaongea chochote?
Sijasikia.
Hata hizi nukuu za ukiingia mtandao, hii mtandao ya kibongo hii, social media.
Ndio.
Social media za kibongo zinachukua maneno zina edit ili kufurahisha watu.
Okay.
Ili wapate nini? Viewer.
Sawa sawa.
Wapate sijui followers.
Ndio.
Lakini maneno ya kizushi tu, mara sijui Marekani imefanyaje, mara sijui nini. Hiyo ni kitu, yani ukienda katika sauti ya Umoja wa Mataifa, yani ile fikra ya Umoja wa Mataifa, fikra ya Umoja wa Afrika, fikra ya Umoja wa Ulaya, fikra ya Waarabu, fikra ya Pacific, yani nchi za Pacific kule Japan, sijui wapi na kadhalika, ni tofauti. Kama Marekani ingekuwa ni mdogo, wangeungana kumkunja, kumuondoa.
Maana wewe anajua na maadui wengi sana.
Yana maadui wengi, wangemuondoa pale, wewe toka Hormuz hapo, wewe tunakata hivi, lakini hawawezi kwa sababu wanajua system yake. Ningekutajia hapa vitu vya system. Kwanza hapa ni pesa moja. Hata watu tunamtukana Marekani, tunamziaki, sawa?
Ndio.
Wana uhuru wa kumkosoa. Na Marekani hiyo kitu haisumbui kwao. Lakini labda ni swali moja. Hao wote wanaokosoa Marekani, Bongo hapa, wanakosoa kupitia mtandao gani?
Lakini mitandao ya YouTube, Facebook, Instagram, TikTok.
Tukisema YouTube ni Google, si ndio?
Ndio.
Na Meta.
Ndio.
Na ambayo ni inaenda ni YouTube, ni Meta, ni Facebook, WhatsApp na Instagram.
WhatsApp, Facebook na Threads.
Na Threads. Na hiyo pamoja na mtandao wa X.
Ndio.
Ni za nani?
Maana za wao wa Marekani.
Aya, ukitumia kompyuta yako unatumia programu gani?
Makloni.
Microsoft. Si ndio?
Ndio.
Yaani unakuta wewe unamtajirisha nani? Marekani.
Marekani.
Mfumo wa kutuma fedha wa kibenki dunia nzima ni Swift.
Ndio.
Sawa eh?
Natumia Swift codes.
Ehe. Sasa kwa hiyo hata hizo unavyolipa na YouTube kwa njia hiyo hiyo. Sasa Marekani siku ukiona hivyo hizo system zote zimehama. Hata mfumo wa internet wa angani na satellite ni nani?
Ndio. Ni Marekani bado.
Anaweza akakuzuia usipige simu.
Okay.
Sasa eh? Ehe, sasa kwa hiyo leo ukiona hizo system zote,
Sisi tuna mitandao yetu sisi Voda Airtel.
ndio maana wakijaga hapo huwezi unanyanyua simu yako ifanye kazi. Unabaki na kopo tu. Haya, hii smartphone.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Smart inayotumia window kama ni hizi za inaitwaje iPhone.
Smartphone. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ni ya nani?
Marekani.
Sawa sawa eh? Android ni ya nani? Yaani utumbo wa simu si ndio Android?
Ndio.
Simu yako kama unatumia kama Infinix ni ya China.
Ndio. Ndio.
Tecno ni ya China.
Ndio.
Lakini unachukua utumbo wa nani?
Wa Marekani mwenyewe Android.
Android. Yaani ile function ya simu inatoka Marekani. Sawa sawa eh? Hata leo kwenye simu yako leo ili iweze kufanya kazi vizuri uwe na Google eh?
Ndio.
Sasa watu ambao wanatumia simu za Android, kampuni yote hiyo ya China hiyo wapi, wanatumia mfumo wa Marekani, Android. Kwa hiyo ukiona mifumo hiyo ina haiko, wasema MASSAWE anaweza kaisifia Marekani. Lakini naongea ukweli na watu wapendi nini? Ukweli, wanapenda kusikia zile hadithi za kuponda. Yaani uponde, Marekani si kitu, shoga, sio nini.
Okay.
Sasa hiyo ndio wanataka watu wafurahie, yani wanataka wapate hisia za kufurahi.
Okay.
Lakini ukimwambia ukweli wa mambo hawezi kukubali. Hata leo toka leo hata simulizi hapa kutokea dili la kwenda North Korea au la kwenda Iran au la kwenda Washington, California, utachukua wapi?
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Marekani.
Unapokuona sura yako utaenda Marekani. Hata huyo anaowasikiliza hapa anaponda, Ataenda wapi?
Marekani. Marekani.
Sababu tukienda leo hata Zanzibar pale, Wazanzibari wengi pia wako Marekani, wako Europe.
Ndio. Okay.
Tanzania wengi wako nini? Europe. Nchi nyingi tunakimbilia wapi? Hata wahamiaji haramu wanaenda wapi? Si magharibi.
Huko huko ndio.
Ushasikia wahamiaji haramu wanaenda China?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wanaenda Iran?
Hapana.
Wanaenda Russia?
Hapana.
Hapana, wanakimbia Marekani. Wanakimbilia Ulaya Magharibi, au sio?
Ndio.
Sababu kule kuna kitu fulani cha opportunity ambacho unaweza kukifanya ukafanikiwa. Sasa kwa hiyo leo ukiona system ziko nyingi, nikitaja hapa ziko kama system kama 25 ambayo Marekani ameshikilia ulimwengu wote. Siku zikiondoka hizo system, basi Marekani ikaisha. Lakini ni ngumu kuondoka. Sawa sawa eh? Sijui nikasahau hapa nilikuwa naongelea kuhusu Irani kwenye maamuzi. Sikia ninachokisema hapa. Wanachokilaumu hapa, wanamlaumu Pakistan.
Okay.
Sikia. Irani imeshtumu Pakistani kwa kuwa na upendeleo upande wa Marekani.
Okay.
Ni kwa sababu kwamba mkubwa na mdogo huwezi kuwa na uwiano sawa katika mazungumzo.
Ndiyo.
Na imehoji nafasi yake kama mpatanishi katika mvutano unaoendelea. Maafisa wa Irani wamesema Pakistani si mpatanishi anayefaa na haina umuhimu uaminifu, wakidai mara kwa mara huunga mkono maslahi ya Trump na huepuka kupinga misimamo ya Marekani.
Okay.
Tehran imesisitiza kuwa mpatanishi yeyote lazima abaki wakati na asiyetegemea upande wowote, si kumpendelea upande mmoja katika mazungumzo.
Sawa.
Sawa eh? Kwa hiyo hamna balance. Na Pakistani ananyonya Marekani kwa misaada. Anachukua mzigo hata kabla ya vita hivi tayari Pakistani alikuwa ashachukua mzigo wa kutosha pale Marekani.
Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo ni ngumu leo bwana Simulizi, umepewa mzigo hapo.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Umepewa na tajiri mmoja wa Tanzania, Mo Dewji na nani, akakupa mzigo hapa milioni 250.
Ndio.
Alafu wewe unaenda kuwa mpatanishi wa adui yake.
Sasa lazima tutakaa upande wa tajiri.
Lazima utakaa upande wa tajiri. Na siku zote wahenga wanasema mkono mtupu haulambwi. Kifupi, hakuna fair duniani. Mimi naambia watu wanasema natafuta haki. Hakuna haki wapi?
Duniani.
Haki ipo kwa Mungu tu. Duniani ni survival of the fittest. Ukiwa mnyonge, mwingine anachukua nafasi. Ukizila kazi, watu watakubembeleza. Labda kama hamna mtu huyo ambaye anakustahili wewe.
Watakubembeleza, lakini ukifa
Yaani kifupi duniani inabidi uwe mjanja.
Sasa.
Ndio maana leo ukiangalia Syria, yule Ahmed Sharaa, rais wa Syria, amesema kwamba mimi sina kifua cha kugombana na Marekani ama Israeli. Sana sana nitaua wananchi wangu. Wacha nitafute namna ya kula nao. Wahenga wanasema ukila na kipofu usimshike nini? Mkono. Sasa ukipambana na Marekani utaumia kwa vikwazo. Sasa niambie leo Iran imepoteza viongozi karibu 60 wakubwa, akiwemo kiongozi mkuu. Sawa eh? Miundombinu ya Iran imeharibiwa. Rais wa Masudi Pezeshkian amesema jana kwamba Wairani waanze kutumia umeme kidogo kwa mgao. Kwa hiyo Irani na mgao wa umeme. Mgao wa nini? Umeme. Kwa hiyo maana nchi imeumizwa, nchi imeharibiwa. Na sasa hivi leo uko wanapata fedha kwa ule mlango wa Hormuz, wanapata milioni 500 kwa siku, dola milioni 500 kwa siku. Sasa hivi wamezuiliwa pale ule mzingiro, hawapati ile fedha. Na hata kuna juzi yule kiongozi wa Kisuni wa Iran, jua Wasuni kule wako pia Iran, lakini wachache wanabanwa. Kasema Iran imeharibiwa. Au sio? Imefanyaje? Imeharibiwa. Inabidi viongozi wa Irani wakae chini, wasitafute ule kujionyesha kwamba wao ni wakubwa. Kifupi si wakubwa. Kasema ukweli, si wakubwa. Na ukitegemea si Russia, si China, hawezi kutusaidia. Sana sana tupa baba kombora hili, sijui hii itakayoturushe, lakini mwisho wa siku tunaumia sisi. Kwa hiyo wakae chini katika mazungumzo, waje na jambo ambalo litakuja kuwa msaada kwa wananchi wa Marekani, si kwa ajili ya viongozi. Kwa mfano kama sasa hivi IRGC wao ndio wana control nini?
Vita maana.
Wana control nchi.
Okay.
Wamepindua nchi ile. Unaona? Kupindua si lazima upindue kwa maana ya kupiga risasi. Maana kwamba wanakuwa wanashikilia maamuzi ya wanasiasa. Kwa hiyo wale wanasiasa kama kina Abbas Araghchi, kina wale kina Ghalibaf na wengine, unakuta unapokuwa unazungumza masuala ya maslahi ya kitaifa, unakutana na mkono wa IRGC kwamba hiyo hatutaki. Maana Trump juzi akarudisha wale maafisa wake ambao kwenda kufanya mazungumzo kwamba hamna haja kwenda kwa sababu hatujui ni nani ambaye ana nguvu ndani ya Iran. Sababu rais wa Iran hana nguvu.
Kama ana nguvu, kwa nini rais asiende kwenye mazungumzo?
Sawa sawa.
Au sio?
Ndio.
Lakini rais ni kama vile figa tu imewekwa pale.
Kama mfalme au tuseme malkia wa Uingereza.
Kama ua tu liko pale. Lakini wenye nguvu ni wale viongozi wa kijeshi. Na yule Ghalibaf, spika wa bunge wa Irani, kidogo ana ushawishi, ana nguvu ya kusikika, lakini bado ile kabineti inazengua, sababu juzi pia walisuguana sana. Hao wamekuja na maamuzi ya Pakistan yakapingwa, wamesumbuana vibaya sana. Unaona? Kwa hiyo bado Trump akasema bado hakuna kiongozi. Sasa la msingi wacha niendelee na vikwazo vya kuweka mzingiro.
Hapo hapo tena vile vile nilikuwa nikiangalia huu mwisho wa hii vita itakuwaje, kwa sababu hapa katikati tuliambiwa kwamba kuna ceasefire. Je, watarudi tena kupigana au itakuwaje hapa? Na itaisha hii vita, watakubaliana au itakuwaje? Yani nashindwa kupata picha nzuri nzuri, hawa watu wanaenda kuishanaje? Kwa sababu kama wanaingia kwenye mazungumzo wanatoka, hawazungumzi kitu kikamilike.
Kifupi, hebu tunitumie intelligence ya Urusi.
Ndio.
Putin aliwaambia wa Iran, mpo katika mazungumzo lakini mwenzenu anajiandaa kuwamaliza.
Okay.
Kwa hiyo hizi wiki mbili ilikuwa ni strategy. Cha kwanza, Israeli kuwa wameishiwa makombora
Okay.
ya ulinzi. Sawa? Kwa hiyo wiki mbili hizi Israeli imepata chansi ya kuingiza mzigo. Kwa sasa hivi wanasema wako vizuri. Alafu pia juzi imetua ndege hizi za C14 hizi za kuweka mafuta hizi. Zimetoka katika uwanja wa Ben Gurion. Yaani si uwanja wa Ben Gurion ule wa Israeli Tel Aviv, utafikiri ni uwanja wa kijeshi. Zimejaa ndege za kutosha za kijeshi za Marekani. Pale base ya Uingereza Marekani ameleta mzigo wa kutosha B-52. Unaona? Kwa hiyo sasa wanaingiza, na hebu angalia sasa hivi bwana Simulizi. Wameshaingiza aircraft carrier kubwa tatu pale Hormuz. Pale ni karibu katika guba ya Oman. Aircraft ya George Bush, Abraham Lincoln pamoja na ile Gerald Ford ziko pale. Na hizo ndege kwa jumla wake zina jumla ya ndege ambazo ziko nazo ni zaidi ya ndege 250. Sawa sawa?
Sio mchezo.
Si mchezo unajua eh? Ehe. Sasa na wana juzi walikuwa wanauza wanajeshi 60,000 wa nini maeneo yale. Sasa kwa hiyo ina maana jamaa wanaingiza nini? Silaha. Kwa hiyo wiki mbili Marekani amesogeza mizigo ya kutosha. Ndio maana nasema sasa hivi mkikataa mazungumzo nitaharibu miundombinu iliyobakia ambayo juzi waliilinda kwa human shield, yani kwamba walikosa namna ya kuilinda, ikabidi wachukue raia kwenda kuizuia Marekani zipige. Sasa kwa njia hiyo ina maana Iran hana nguvu tena. Kweli ana makombora kunayo, anaweza akarusha akapiga piga sehemu hata zile meli akarusha Israeli na kadhalika, lakini baada ya hapo kuna nini kinachokuja? Sababu ile mzingiro umekaza na hakuna mtu kumsaidia. Kwa hiyo huu mpango wa ceasefire ni wa naweza kusema nitumie lugha ya mtaani, ni wa magumashi. Ndio maana kuna option hizi: mzingiro, Irani ikubali, Irani ikatae, waharibu miundombinu. Unaona? Na hata China imeionya Tehran. Kwa hiyo kuna issue hapo ya lolote zile katokea. Kwa si kwamba wana nia njema. Labda nikwambie kitu kimoja. Nilikuwa natafuta kitu hapa. Kabla Trump hajaingia kwenye siasa. Unajua Marekani hawana rais wa ajali. Yaani kwamba tu wewe tu unaamka asubuhi na kuwa rais wa Marekani.
Okay. Trump anaonekana kama huwa anabatisha batisha tu.
Wewe. Kwanza watu wanamtega Trump kama kilaza eh?
Ndio.
Mropokaji sijui anaandika andika kwanza.
Yani anaonekana kama tuseme wameamua wamempa tu, yani hawana cha kufanya.
Kwanza hizi afya kwanza hizi anapopost Trump si kwamba anakaa chini anaandika. Kuna watu wanafanyaje?
Wanamwandikia.
Wanaandika.
Okay.
Hii rais ni taasisi. Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Na kuandika huko pia ni strategy ya vita.
Okay.
Kumpresha nani? Adui.
Mpinzani.
Kwamba wao washakubali. Kwanza hiyo inawafanya Wamarekani kuwa na moyo kidogo na shuka. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo mazungumzo watu hawajui, unajua watu wanafikiri Trump si mropokaji. Trump ni mtendaji. Hebu niambie ahadi zote ambazo marais wa Marekani wameziahidi, Trump amefanyaje?
Ndio kutekeleza.
Unifahamu eh? Sasa ngoja nikupe habari moja. Toka ile awamu ya kwanza ya Trump 2000 na ngapi? Na 17, nitakusomea nukuu. Kabla sijakusomea nukuu, acha nikusomee nukuu ya mwaka 1980. Trump hajakuwa rais.
Sawa sawa.
Wala huo mpango wa kuwa nani?
Rais hujafika, sababu miaka 80 mpaka leo miaka mingapi?
Miaka nafikiri inaenda 40. 45.
45.
45, 46.
Sasa miaka yote hiyo Trump anaongea maneno haya, sikia, kuhusu mambo ya Iran na Ghuba. Kama wataendelea kutuchezea, sawa, tunapaswa kwenda huko na kuchukua mafuta yao.
1980.
80. Hatupasi kupiga tu, tunapaswa kuchukua utajiri wao na kulemaza uwezo wao wa kufadhili machafuko. Marekani inapaswa kuacha kuonewa na nchi kama Iran.
Okay.
Hizi kauli mtu sasa MASSAWE ni muongo, aende akafungue kwenye Oprah.
Ndio.
Unafahamu Oprah na Playboy miaka ya 80.
Ndio. Okay.
Afu andika chukua mafuta. Sawa eh? Trump anahojiwa. Bana, kijana mdogo sana wakati huo. Kijana mdogo tu miaka 20 na kitu.
Okay.
Na sawa eh? Sasa point inayokuja ni kwamba Marekani rais wao anaandaliwa.
Okay.
Wanaangalia kwa sababu kuna vijana kama 10 hivi. Unakuta wanawachakata kwamba hawa mmoja wao ama kadhaa wa kadha ndani yao watakuja kuwa marais wa Marekani. Si kwamba Obama tu anakuja kule mjaruo wa watu na kuwa rais wa Marekani.
Okay.
Never, amechakatwa yule mtu.
Okay.
Kuna system za usalama zinamfuatilia yule mtu kuja kuwa rais wa Marekani. Maana kuwa rais wa Marekani kuwa rais wa dunia.
Kweli.
Maana wewe ndo unashika agizo la ulimwengu.
Okay.
Leo Marekani leo imeingia pale Hormuz, imeingia pale Iran. Dunia nzima tujaumia.
Wote tunaumia.
Marekani ndio soko la dunia. Ananunua 35% za bidhaa za ulimwengu.
Okay.
Mchezo.
Kweli sio mchezo.
Nyinyi 65 dunia, nchi zote juu 200 duniani ndio zinagawana 65. Yeye 35 ni zake mwenyewe. Na pesa yake ina control uchumi wa nini? Wa dunia. Sasa sawa eh? Wewe huwezi kuweka kilaza pale. Wewe Trump kwanza unamuita Trump kilaza. Trump ni tajiri wa, anamiliki utajiri wa dola bilioni 5.
Okay.
Dola?
Bilioni 5.
Sasa wewe unamiliki bei gani?
Kweli. Jamaa kwenye strategy yuko vizuri.
Alafu ni mtu ambaye amefaulu sana katika mambo yake ya uwekezaji mara nyingi. Ndio alipandisha uchumi wa familia.
Sawa sawa.
Trump hata masuala ya Lestomania, watu wanaona mambo ya mieleka.
Ndio.
Yeye alikuwa ni mwekezaji pale mkubwa sana pale.
Okay.
Na vijana wengi hao walikuwa ni vijana wake. Kwa ni mtu ambaye alikuwa ni makasino sijui manini vitu kama hivyo anafanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye si mtu wa kawaida eh.
Kukaa tu. Si mzembe mzembe kama tunavyomsema.
Sasa mzembe mzembe. Si mzembe, amefanya vitu vya maana. Na cha kwanza angalia alivyowapelekesha NATO. Alikuwa anamwambia kwamba Marekani yeye ni mfanyabiashara. Yeye anataka mfanye biashara iko tena.
Sawa.
Kwamba mimi nachangia asilimia kadhaa NATO. Nikiziangalia ni kubwa, afu nyinyi hamchangii chochote, afu nyinyi ndio mnalindwa.
Sawa sawa.
Kwa toeni 2% za bajeti yenu ya nchi mchangie NATO. Wakapiga kelele sana madomodomo, akambia kama mnapiga domodomo, mimi natoa pesa zangu, natoa kila kitu changu. Wakaona tumeumia hapa. Ikabidi wapandishe na wao waongeze. We Trump ni mfanyabiashara, ameingia pale Marekani kukuta kwamba China na nchi za Europe na zingine zinafaidi uchumi wa Marekani.
Okay. Sawa sawa.
Kwa mfano, unakuta leo unakuja kuuza bidhaa Marekani, labda unauza nguo Marekani, unauza nguo kwa ushuru wa 2%. Alafu hizo Marekani akienda kuuza bidhaa hizo kwa China hizo nchi au nchi zingine, mnamwekea ushuru wa 10% au 20. Yeye akasema haiwezekani, mimi nakuwekea 2, niwekee nini? 2. Wakaruka, yule rais ni mkorofi, mropokaji. Haya, akamwambia, akapiga taarifa. Hawakuja kwenye vikao.
Walikubali kuna uwezo.
Sasa utasema ni kilaza huyo?
Okay.
Si kilaza. Na akasema kwamba haiwezekani sisi tumezindua mafuta, juu mafuta ya Venezuela, Wamarekani walifanya utafiti.
Okay.
Hao ndio walitoa pesa nyingi za kufanya uchunguzi na kila kitu na investment za kwanza, na makampuni yote yalikuwa ni ya Marekani.
Kumbe.
Kwa hiyo hao Venezuela walikuwa wanachukua mlaaba. Kina Hugo Chavez ndio kuja wakataifisha. Mara sema kwamba kuna mali zetu pale tuweze kuzisahau.
Okay.
Na tutachukua mafuta ya Venezuela mpaka turudishe gharama zetu zote ambazo Marekani ilifanya uchunguzi na utafiti na investment pale.
Kumbe.
Hata yule rais juzi akupinga kata anahojiwa pale Marekani. Na wakasema sawa eh? Kwa ina maana Trump utasema ni kilaza.
Hapana.
Trump yeye ameshajua kwamba mimi niko kwa ajili ya Marekani. Yaani Marekani kwa kwanza, wewe ndio baadaye.
Kwa
Mimi naona rais mzuri, kwani tukiwa na rais wa hivyo kwamba Tanzania kwanza, Kenya kwanza, Burundi kwanza, uone kwamba ni jambo jema.
kweli.
Maana hata Yesu anasema kwamba siwezi kukupa miujiza kabla watoto wangu kukupa chakula. Kuna mstari huko na Biblia anamwambia yule mama Lebanoni kwamba siwezi kukupa chakula huko watoto wangu hawajashiba. Yule mama akamwambia hata mbwa anaweza akala makombo meza ya bwana wake. Akasema hii ni imani kubwa. Sawa eh? Wewe ina maana wewe mwenyewe unaweza ukampa mgeni chakula toka kwa jala. Kwa lazima uanze na watoto wako. Sasa wale wanasema Trump ni kilaza, ni mtu tu mjinga mjinga anakaa kwa Temeke kule Manzese ndani ndani Tandale chini kule kule. Naye anaandika message na kasimu kake ka Android ka Infinix Tecno cha 150,000. Trump ni kilaza. Au sio? Trump ni kilaza. Kwanza nini kwa siri moja. Unajua viongozi wa Iran hao kina Ghalibaf, kina Araghchi wote hao zile PhD zao ambazo zinasifiwa mtandaoni wamechukulia Marekani na Europe. Tena kwa 80% viongozi wa Irani wamechukua masomo yao Marekani. Na watoto wao wengi wako Marekani. Unasemaje hao ni kilaza? Tuko pamoja mpaka hapo? Hata uchumi wa China umejengwa na kina Nixon, marais wa Marekani wale. Walivyoingia mkataba na kina Deng Xiaoping. Unajua China ni mjanja, anajua kula na matajiri. Sisi Afrika tuna mdomo. Sawa sawa? Kwa hiyo nataka sisi tutafute namna ya kula na tajiri. Na usipige kelele unapokuwa na matajiri, cha kwanza funga nini? Mdomo, yani kuwa mpole. Kubali kutumwa, lakini wewe unamtumikia kafiri upate mradi wako. Sasa ukijifanya una siasa kali, we mbabe sijui nini, sijui nini, shekhe, sijui itikadi kali, sijui mchungaji, mwisho wa siku anayeumia ni nani? Ni wewe. Tajiri na kuangalia tu huyu anakupuuza. Sawa eh? Afa anamwambia rafiki yake dogo mjinga. Kwisha habari. Noma Marekani akisema kitu anamwambia Europe na nchi zingine msimpe chochote yule pale. Kama sasa unaambia Irani msimpe, msipeleke silaha, msipeleke chochote, msipeleke chochote na mpeleki. Naye anaumia ni nani? Kwa hiyo hekima itakufanya usurvive. Europe walivyoona wamechakaa mwaka 45 baada ya vita vya pili vya dunia, ilibidi wajisalimishe kwa nani? Kwa Marekani. Kwa hiyo wamemnyonya Marekani kwa akili. Marekani kushtuka, sema kumbe mnanyonya, sasa nanyi mlipe gharama. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo hii dunia ishi kwa akili, usiishi kwa mdomo. Kwa hiyo Marekani White House haiweki kilaza. Na kama ukishajua ni kilaza watakuondoa. Sasa Trump kesi wanapiga kula endelee kuwepo. Sasa angalia hoja yake hapa kwamba amejenga hoja mwaka 80 kwamba tunapaswa kuyachukua mafuta ya nani? Ya Iran. Sawa?
Anaenda kutimiza hiyo.
Aenda kutimiza hicho. Na watu wanacheka. Na wahakikishia simulizi, aba Mungu aingilie kati. Aseme Marekani imetosha. Lakini kama sivyo tuko hapa. Mara ya kwanza nilisema, nilikwambia hivi, hii vita nilisema vita itakuja kuwepo wakati unanioje? Vita imekuwepo. Na miundombinu ya Irani imeangamizwa sana kwa sehemu kubwa. Yaani Irani inawaka moto. Ile kiburi kipo tu. Alafu leo mafuta leo yamekuwa pale mzingiro. Kilichokuja bwana Simulizi, kuna mawili. Irani kusalimu amri ama kutiishwa kwa nguvu. Na mafuta ya Oms, no, mafuta yale ya Irani yanaenda kuchukuliwa. Huu ni mpango wa muda mrefu. Na Waarabu wanacheza gemu hili. Je, nikusomea kitu hapa? Alafu tumalize hii mada. Hii ni gazeti la Reuters mwaka 2017. Wakati Trump amefanya ziara ya kwenda Riyadh, kwenye mkutano wa nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu, nchi 50. Ilikuwa ni mkutano wa nchi ngapi? 50 pale. Zimekutana pale. Si kwamba nchi za Kiislamu tunakelea, na nchi mbalimbali zimehudhuria, hata Korea kwa imehudhuria, lakini target ilikuwa ni nchi za Kiarabu na Kiislamu. Sikia alichokiongea Trump huyu hata anahutubia. Akizungumza siku ya Jumapili mjini Riyadh nchini Saudi Arabia, Rais Trump amesema Marekani itashirikiana kikamilifu na mataifa hayo na mengine duniani kufanikisha vita hivyo kwa kutoa msaada wa kifedha na silaha. Vita dhidi ya Iran na ugaidi. Nimeleta ujumbe wa urafiki, tumaini na upendo, alisema Trump. Sijaja hapa kuwafunza au kuwasomea, bali nimeleta ujumbe wa ushirikiano, aliongeza. Trump amealaani makundi ya kigaidi kama Islamic State na Hezbollah na kuonya kuwa siku zao za kuendelea kutisha usalama wa dunia na Mashariki ya Kati umefika mwisho. Hiyo ni mwaka gani?
2017.
2017. Kwa hiyo Hezbollah inapokung'utwa ni kwamba si swala la ajali. Mimi naongea kwa ushahidi eh. Hata sasa hivi wachambuzi wengi unaowasikia kuwa na mambo ya ushabiki, sasa hivi hawana habari. Uongo kweli? Mabaki habari yao mmoja wao ni ushoga.
Shoga sio unashabikia mashoga ndio habari zao kwa nazo, lakini hawana habari za geopolitics. Sisi anasema hivi. Aidha, amewataka viongozi wa dini ya Kiislamu kuendelea kukemea vitendo vya ugaidi, huku akisema magaidi wanaabudu kifo na si Mungu. Magaidi hawamwabudu Mungu, wanaabudu kifo. Trump amewaambia viongozi hao pia kuwa ni jukumu lao la kuondoa magaidi hao katika nchi zao, huku akitoa wito wa viongozi wa dini ya Kiislamu kuwaondoa katika maeneo ya kuabudu. Kumbuka MBS aliweka vizuio watu wasije kuja Maka. Waondoeni katika nchi zenu, waondoeni kabisa katika maeneo ya kuabudu na katika dunia hii, alisema Trump. Sawa eh? Ndio kumaliza kusoma. Namalizia hapa. Trump amesema njia pekee ya uhakiki ya kuyashinda makundi haya ni kwa mataifa ya Kiarabu kufanya bidii kuhakikisha kuwa makundi hayo hayapati fedha zinazowasaidia kuendeleza harakati zao. Kuhusu Syria, Trump amelaani mauaji yanayoendelea nchini humo na kusema Rais Bashar al-Assad anaendelea kuwaua raia wake bila hatia na kutaka jumuiya ya kimataifa kuisaidia Syria. Leo Bashar yuko. Wakati huo huo, Mfalme Salmani wa Saudi Arabia ameshtumu Iran kwa kuunga mkono makundi ya kijihadi na kuendeleza ugaidi katika eneo la Mashariki ya Kati, matamshi ambayo yaliungwa mkono na Rais Trump na kutaka Iran kuendelea kutengwa kimataifa. Baada ya ziara ya nchini Saudi Arabia, Trump amesema anatarajia kuzuru Israeli, Palestina na Vatican na Misri hivi karibuni. Sawa eh? Sasa naomba nikusomee cha mwisho hapa uone. Utajua kwamba huu mpango
Mpango wa muda mrefu.
ni mpango wa muda mrefu. Alisema hivi: kuanzia Lebanon, sawa eh, hadi Iraki na Yemen, Iran inafadhili, inatoa silaha na kutoa mafunzo kwa magaidi, wanamgambo na vikundi vingine vya itikadi kali vinavyoendeleza uharibifu na machafuko katika kanda hii. Kwa sita inyamazia Iran, lazima ichukuliwe hatua. Na baada ya hapo akavunja ule mkataba wa JCPOA, yani JCPOA, ambao uliundwa na kina Biden na kina Obama, sawa, ambao ulikuwa unampa Irani pesa nyingi, akavunja, afu akasaini mkataba wa kuuza silaha kwa Waarabu wa dola bilioni 110 kwa ajili ya ulinzi na nini na kila kitu. Ingawa Irani mwenyewe amejitahidi kupiga piga sana, amewachachafa sana pale, kawatia jasho kweli hao Waarabu eh. Lakini ndio ameharibu uhusiano wao wote. Hata juzi niangalia leo UAE, Umoja wa Nchi za Kiarabu, za Kiarabu zimekataa mazungumzo na Iran, sema hawezi kukaa mezani na gaidi aliyetushambulia. Kwa hiyo wamezidi kusaini mkataba wa kijeshi na Israeli pamoja na Marekani. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa ina maana Irani inazidi kutengwa kimataifa. Na huo ni mpango wa siku nyingi, si kukurupuka. Kwa hiyo mwisho wa picha kwamba bwana Simulizi ni jambo la muda tu. Juzi wamekataa mazungumzo Iran, leo wamesema kwamba watafungua Hormuz ila katika ili vita viishe na issue ya nuclear iongelewe wakati mwingine. Lakini Trump anasema no, issue ya nuclear huwezi kuiondoa. Kwa hiyo Trump sasa hivi Iran ikimpa mafuta, hata ikimwahidi mambo fulani fulani, vita vinafanyaje, vinaisha. Lakini kwa sasa Trump akiachana na hii swala, Hormuz ikafunguliwa, sawa, ni jambo jema, lakini bado matarajio yake ambayo alikuwa ameyapanga toka zamani,
Kuchukua mafuta.
anachukua mafuta na mengineyo, itakuwa ile dili itakuwa haijakaa vizuri. Ndio maana nimesema nukuu ya mwaka 80, anasema kuchukua mafuta yao. Kuna regime change hapo?
Hapana.
Hoja si regime change. Regime change ilikuwa imekuja katika nafasi, ingawa walipressure wao, lakini si kipaumbele chao. Lakini mwisho wa siku huu utawala wa IRGC ambao ndio unalengwa utaenda kuangushwa, utasambaratishwa, haijulikani itachukua muda gani, ila ni swala la muda tu. Malengo yao yatafanyaje, yatatimia. Cha kwanza fikiria tu kwamba kwa sababu Marekani mbona amekaa mwezi mmoja na zaidi eh?
Ndio.
Urusi imekaa miaka mingapi sasa hivi?
Sasa tunaenda mwaka wa 4.
Mwaka wa 4, tunapaa kwenda wa 5.
Wa 4 wa 5.
Sawa eh? Iraq iliangushwa kwa mwezi mmoja. Wiki tatu zikapigwa kaingia ule ndani ya mwezi mmoja. Sawa sawa eh? Iran ndani ya mwezi huu, ile si invasion ya miguu, ni ya anga. Ila nimesikia kidogo kuna possibility ya kuchukua kuivamia Iran kwa kuchukua maeneo, kuchukua kile kisiwa cha Kharg cha mafuta Na upande huku wa Kurdistan wachukue huku maeneo ya kaskazini huku ya Iraki kuja Irani. Hiyo ni fununu. Sasa sitaki niongee kitu ambacho hakijathibitisha, lakini Trump ni mtu wa kuangalia budget. Hataki kutumia nguvu nyingi, pesa nyingi, lakini ndani ya mwezi mmoja tu hali imekuwa tofauti. Kwa hiyo hapo unaona kuna nguvu ya Marekani inatumika. Kwa hiyo ni swala tu la muda ambalo tutakuja kuliangalia baadaye. Tutakuja hapa na habari nyingine kwamba imekuwa tofauti. Lakini kifupi labda tuseme kitu kimoja, Marekani anachokifanya pia si haki. Si nini? Si haki. Ni ubabe pia. Ingawa katika historia mataifa yote makubwa yanafanyaga nini? Ubabe. Katika yote yanafanya ubabe. Lakini pointi inayokuja pia, Irani pia nayo inajichanganya. Kuna nukuu, nafikiri katika episode inayofuata tukazungumzia. Kuna nukuu ambazo viongozi wake wale kina Ayatollah, kina hawa IRGC wote wakubwa wale wameongea mabaya sana dhidi ya Marekani pamoja na Israeli.
Okay.
Katika bunge lao wakifungua lazima waite death to America, death to Israel.
Israel, okay, hiyo ndio ipo wazi
Alafu Marekani wanamuita shetani mkubwa, Israeli shetani mdogo.
ndogo.
Alafu wote wanasema kwamba Israeli iangamizwe, iondolewe katika uso wa dunia. Sasa hapo ndipo Irani inajichanganya.
Okay.
Hata wale kina Urusi, sababu Urusi iko hivi. Urusi na Waisraeli wana urafiki wa kihistoria.
Okay.
Hata mwaka jana Irani ililaumu Urusi kuipa Israeli intelijensia.
Ndio.
Unaona? Ushasikia ndege zile inatunguliwa.
Hapana.
Na ukiangalia hata Syria kati iko chini ya Mrusi pande mwingine, Mrusi alikuwa anatoa kibali Wayahudi kuingia pale na kuwapiga wa Iran na wa Hezbollah ndani ya Syria. Kwa hiyo Mrusi sawa, Irani ni mtu wake wa kibiashara na nini, lakini Mwisraeli ni rafiki yake, ni ndugu yake.
Ni ndugu.
Hata Mrusi anaunga mkono ujenzi wa hekalu la tatu. Na Netanyahu alimtembeza pale wapi?
Okay.
Israeli, Tel Aviv, na akamuonyesha ile hekalu. Video nazo tungeweka hapa. Putin akafanya hivi, sababu Putin ana mpango kuchukua Constantinople, kumnyang'anya Mrusi nani huyu Mturuki ile Istanbul, Constantinople, sababu ni eneo lao la Orthodox takatifu.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo unakusikia Mrusi wasema Waislamu wanasema wao Mrusi yuko pamoja na Waislamu. Kasema bayana Mrusi yuko pamoja na Waislamu wale wa Tatari, wale Waislamu wa asili, wale wa Mongols, Waturuki wa kale kule ambao kule wale Waislamu ambao wamesaini mkataba na Urusi kwamba watatii sheria nini ya Urusi, hawatakuwa na itikadi kali.
Okay. Okay. Ya Urusi. Sawa sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh? Wachechnia wataka kujitenga, ilikuwaje? Walipigwa sumu za kutosha mpaka wakakubaliana na Putin kwanza mwaka 99. Sawa sawa eh? Iko hivi. Putin anasema hivi, kazi ya kuwasamehe magaidi labda iwe ya Mungu, ila mimi nafasi ndio pewa ni kuwapeleka magaidi kwa Mungu, yaani kwa kuwaua. Putin hataki wasalafi, Waislamu wa madhehebu ya kisalafi, kiwahabi, yani madhehebu yale ambayo yana itikadi kali.
Okay.
Urusi huruhusiwi. Si tu hawa, hata ukiwa na itikadi kali ya kidini yoyote Urusi, hata Katoliki imebanwa kule Russia.
Okay.
Sababu Katoliki wenyewe wanasema, Warusi wanasema kwamba Wakatoliki washaumiza Orthodox. Alafu Wakatoliki ni wanasiasa, wana mpango wa kutawala dunia.
Dunia tena.
Sasa hiyo kitu Putin amezuia. Kwa hiyo Waislamu wasije wakadhani kwamba Putin yuko pamoja na wao. Na kingine China. Imeona hii Qur'ani?
Ndio.
Hii Qur'ani.
Ndio.
China serikali ndio ina control Qur'ani.
Okay.
Qur'ani inatolewa kwa hesabu. Alafu ina picha ya Xi Jinping hapa. Yaani Urusi wanaangalia Saudi msikiti muwe na Qur'ani hii.
Moja.
Ehe. Ule msikiti mwingine muwe na Qur'ani hii. Wana control wao. Kwa hiyo kule hawapewi nafasi na upeleke mtoto madrasa chini ya miaka 10, chini ya miaka 28. Watu sema roho wanashabikia China, shabikia Russia, wakifika pamoja nao. Never. Wale wapo kwa ajili ya maslahi yao, hawataki nchi zao ziingie katika itikadi za kidini. Ndicho hapa Trump anakataa. Sema wahamiaji wanaokuja kuwachujwe. Kama mtu una sera za unataka ukija huku Amerika, ile turning point, ukija Amerika fuata sheria za Marekani. Kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, kama usiokuwa na dini, fuata sheria nini ya Marekani. Lakini usiingie na itikadi yako.
Yeah.
Sasa hiyo Europe wanasafa kwa sababu ya itikadi. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa hiyo ndio mpango wa dunia. Kwa hiyo dunia haiangalii dini yako. Dunia inaangalia maslahi. Kwa hiyo vita vya Irani na Marekani Ni vita vya maslahi, nukuu zinabainisha mahali hapo. Kwa wakati mwingine tutakuja kuelezea zaidi hapo na hapo, lakini nimeweka tu pointi moja kwamba huu ni mkakati wa muda mrefu na ni mkakati wa uchumi, ni vita vya kiuchumi, na China ni mlengwa katika vita hivi, kama alivyoondolewa kule Western Venezuela na Panama. China jua alienda kuwekeza kule Panama, ni mfereji ambao Marekani aliuchimba karne ya 20. Meli zinapita zamani, ili uzunguke lazima utoke huko upande wa mashariki, uzunguke magharibi, utoke kwa Alaska, utoke kwa Amerika Kusini, kwa ni parefu, Marekani akachimba. Sasa China kaja Trump akasema haiwezekani, baada wakaubeba. Kwa hiyo ni vita vya nini? Vya maslahi. Hata Greenland, Mrusi anataka na Mchina wanakuwa na mpango kuweka kule base kule juu. Oh, jamaa akasema okay. Kwa hiyo Greenland katika ramani ya Club of Rome, Greenland ni tena Marekani. Kwa hiyo ni mambo ya utawala, ni mambo ya kiuchumi. Sasa mashabiki mandazi huku Tanzania na nchi zingine wamebakiza na mambo ya ushoga, sijui maneno ya ushoga, itikadi, vitu kama vitu ambavyo ni simple sana vya kuwakoroga wajinga tu. Asante sana Bwana Simulizi.
Sawa.